Cha mpira wa wavu mkoa wa Arusha kimeandaa mashindano ya mchezo wa wavu kwa lengo la kufufua mchezo huo baada ya kukosekana kwa muda mrefu. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa ifuatayo.
Kutoka katika maeneo mbalimbali ya jiji la Arusha, lengo likiwa ni kuzinoa timu hizo ili kuweza kuanzisha ligi ya AVOPA mkoa wa Arusha itakayoinua mchezo huo ambao utatoa nafasi ya kushindana na timu nyingine nje ya mkoa. Mwenyekiti wa shirikisho la mchezo wa volleyball Riziki Simbo amesema kwa sasa wanazijengea uwezo timu hizo ili ziweze kufanya vizuri katika mchezo huo wa volleyball.
Tutatoa vyeti vya AVOTA. Pia tutatoa mipira kwa kila timu, maana lengo kubwa ni kuanzisha ligi ya mkoa wa Arusha. Kwa hiyo kuendana na jinsi tunavyofanya hapa AVOPA, leo tunanoa timu ili kujiandaa kwenda kufanya AVOPA ligi.
Mmoja wa wachezaji toka timu ya Flowers, Peter Silas, amesema mchezo wa volleyball bado hauna mwamko katika mkoa wa Arusha.
Volleyball haina mwamko, kwa hiyo nilikuwa nahamasisha wachezaji wenzangu wale wanaojua, wale wenye uwezo wacheze volleyball, maana volleyball ni mchezo mzuri.
Steven Masawe anajitamba kuwa ataibuka kidedea katika fainali na kujishindia kikombe, huku Anna Baltazar akisema kuwa timu ya wanawake itashinda.
Tunategemea kwamba tutafika fainali kwa sababu tutajitahidi na tutahakikisha kwamba game zote tunashinda, japokuwa naona kuna ushindani, kuna timu zimetoka chuo cha Mount Meru University na chuo cha Makumira.
Tumejipanga vizuri, kwa hiyo nina imani kwamba tutashinda pia, tutakuwa washindi kiujumla.
Katika mchuano huo timu zitakazoibuka kidedea zitajishindia zawadi lukuki. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.